Yo, it's me Bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivi kwenye mitandao yote ya kijamii, yani Instagram, TikTok, 3D, Facebook, Coach. Unaweza kunipata kama bin_Yusuf23. Hiyo ndio chata yangu na unaweza kunipata hivyo. Sasa jambo la msingi ni kunipa followers yako kama respect na mtu ambaye anakuletea trending zote zinazoendelea mitandaoni. Jambo la msingi jingine na la sekondari, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC Tizima na kusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz, kipindi kinachokuletea trending zote za kimjini. Sasa jambo linaloendelea nahisi limezidi kuwa kubwa kwa upande wa Mbosso, kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja Baba Levo. Yaani jambo lile ambalo lilikuwa likichukuliwa kawaida lakini linazidi kuwa kubwa kwa sababu kuna moja kati ya posti kupitia kurasa zake Mbosso, Baba Levo aliweza kuposti na kuandika kwamba tupe melody yetu. Lakini kama Mbosso hakupendezewa na kile kitu kwa sababu tunajua kabisa, yani we know that WCB ni moja kati ya timu ambayo wasanii wote walikuwa wakisaidizana. Yani kuna baadhi ya nyimbo za Rayvanny kipindi kile mkono wa Mbosso ulikuwemo, mkono wa Diamond Platnumz ulikuwemo, lakini kuna nyimbo za Diamond Platnumz mkono wa Mbosso ulikuwemo, wa Lava Lava ulikuwemo. Yani hivyo ni watu ambao walikuwa wakishirikiana. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyimbo kipindi kile za Harmonize kulikuwa kuna mkono wa Rayvanny Boy, lakini hivyo ni just like kama wakiwa wakiishi kwa design hiyo. So kuna baadhi ya ngoma nyingi za Mbosso mkono ulikuwepo ni wa Diamond Platnumz, lakini kuna baadhi ya ngoma nyingi sana za Diamond Platnumz mkono ni wa Mbosso. Kuna moja kati ya ngoma pia watu waliweza baada ya kufukunyua ya kwao wakaweza kuiweka moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa kuna EP ya Diamond Platnumz ambayo mkono ulikuwa ni wa Mbosso mule ndani, verse ya kwanza yote alikuwa ameipiga Mbosso. Sasa bwana, swala la power limezidi kuwa kubwa kwa sababu Mbosso hakupendezewa na hicho kitu kwa kusema Baba Levo tupe melodi yetu. Aliweza kumjibu pale pale na kumwandikia kwamba official Baba Levo, mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu 50% na ukweli haupo hivyo. Nahangaikia ukubwa wangu, kwa nini nidogoshwe au sipaswi na mimi kukua? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu. Au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi au nishukuru hadi nikufuru? Lakini akaendelea kusema tumeishi vizuri kwa amani na upendo, haya mapokezi yasipoteze udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zitapita na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri ya malezi mazuri niliyoyapata kutoka kwenu. Aliandika hivyo akamaliza hivyo Mbosso. Ni moja kati ya kitu ambacho cha busara sana. Hakutaka kuja kumjia juu Baba Levo na kumletea masuala mazima ya nini, lakini ukiangalia kwenye ile comment ya Baba Levo ni kama alikuwa akifanya masahara kwa sababu ameweka emoji za kucheka, lakini Mbosso kama imemtouch zaidi kwa sababu sio mara moja sio mara mbili ameweza akiliongelea ilo swala Baba Levo na akiendelea kuliongelea. Sasa kitu ambacho pia kilimuudhi Diamond Platnumz na kupelekea na yeye kushusha ujumbe mzito kupitia Insta story yake, huku akiandika ya kwamba akimtagi Baba Levo akimwambia wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua, unanitengenezea. Mbosso una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo, na nadhani tushaliongea hili si mara moja wala mbili, tena kwa ushahidi na mifano, na waheshimu, naombeni heshimu, ni heshima ninayowapa. Ila kama mna ajenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayoyafanya, haya endeleeni. Kamaliza hivyo Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz inaonyesha kwamba na yeye pia hakupendezewa na hicho kitu, kwa sababu unajua unaweza ukawa unafanya kitu sawa, kama una try kuni brand, lakini unanichafua na mimi ambao nilowahi kuwa collaborate au nilowahi kuwasimamia.
Kitu kama hicho unakuwa unachafua. Baba Levo anaona kama ni kitu cha kawaida kufanya kitu kama hicho, lakini kwa upande wa lifestyle ya kimaisha ya kimuziki haijakaa poa sana, kwa sababu it's just like kama unamdogosha Mbosso alafu unamkuza Diamond Platnumz, while kuna baadhi ya ngoma za Diamond Platnumz ambazo mkono wa Mbosso umepita. Kitu ambacho hata Baba Levo mwenyewe aliamua kupitia kwenye kurasa zake za kijamii na kuweza kuposti akiomba msamaha kwa yote ambayo yanayoendelea. Kama vile ilivyofikiriwa, hakuwa na maana hiyo. Ameomba msamaha na amemuomba msamaha kama anavyosema yeye mwenyewe ni mzee wake Lukuga, amemuomba msamaha. So kwa upande fulani hii situation naona kama vile hapa ndo itakuwa ndo mwisho wake, japokuwa Power ni moja kati ya ngoma ambayo inatamba kabisa kutoka kwenye EP ya Mbosso na inaburuza sana mitandaoni. Ulikuwa nami bin_Yusuf23, unaweza kutudondoshea comment yako hapo chini. Jambo la msingi na la sekondari, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana kusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.